بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم. بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, aliyetutoa katika dhulumat akatupeleka ila nur, baada ya kuwa binadamu aliweza kudanganywa na shaitani na nafsi na dunia na viumbe baadhi yao kwa wenzao, wakawa wako katika njia ambayo ukielezewa walokuwa wakiyafanya utaona ni mambo hayaingia akilini. Akaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akayaondosha magiza hayo, akatuacha katika mahajjatin baydha, katika njia iliyokuwa nyeupe, lailuha kanahariha, usiku wake kwa weupe wake kama mchana wake, la yazighu anha illa halik, hapotei na njia hiyo wala hapondoki akaiwacha njia hiyo isipokuwa yule ambaye ameangamia. Fajazallahu anna nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam khayra ma jaza nabiyan an qaumihi wa rasulan an ummatihi. Mungu amjazi khairi zote Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi. Akatufahamisha kwa maelezo ya Qur'ani na kwa maelezo ya sunna zake, kwa sampuli zote za sunna, kuwa mwanzo wa kufaulu Kwa waliofaulu, mwanzo wa kufaulu kwa waliofaulu. Akatufahamisha ya kuwa rasilimali ya msingi kwa waliofuzu, akatufahamisha ya kuwa daraja kubwa walizozipata asili yake ni at-taubatu warujuu ila Allah, ni kutubia na kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukisikia kuna wali min awliya illah, ukisikia kwamba pana wali katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisikia kuna salih, mtu mwema katika as-sulaha, katika wema waliotengea, ukisikia kuna taqi min al-atqiya, mcha Mungu katika wacha Mungu, unaposikia daraja ya mtu mkubwa yoyote, basi elewa ya kuwa chanzo chake na asili yake ni kutubia na kutaka istighfar kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo pale unaposoma tarehe zao na ukatizama nyendo zao, utawapata baadhi yao walikuwa ni watu quta'u tariq, walikuwa ni watu magaidi, walikuwa ni watu ambao wao kazi yao wakaa njiani barabarani, wawasubiri wenye kupita na bidhaa zao, wawavamie waweze kuwapora yale mali yao. Utawapata kisha watu hao walipoamua kukanyaga hatua hiyo ya kwanza inaomfikisha mtu katika a'la illiyin, inaomfikisha mtu katika daraja za juu kabisa. Alipoamua kuacha zile na kufuata masharti yote, waliingia katika njia ambayo, daraja ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiye anayejua humweka wapi daraja katika daraja kama hizo anayemtaka katika waja wake. Walakin awwalu khatwa ni at-tauba warujuu ila Allah, kutubia na kurejea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unaposikia kwamba alikuwa ni taqi kiasi cha kuwa ukitokeza aweza kukutambua kwamba wewe umetoka wapi, umefanya nini, umefanya kadha kadha, Mwenyezi Mungu akamfikisha katika daraja ya kashf, kuweza kukashifu, yani kukujua hali yako na watoka wapi na umefanya nini. Pengine ukisoma tarehe yake mtu huyo, kwanza alikuwa ni mlevi katika walevi waliokuwa wakilewa tena israfu katika kulewa kwao, walakin baada ya kutambua kwamba hunu ni upotevu, kwamba hunu hii si njia ya sawa, akaamua kukanyaga awalu khatwa, hatua ya kwanza inaomuondosha mtu katika machafu hayo na inamfikisha mtu katika daraja kubwa, wakafika walipofika. Lakini zote zatufahamisha kwamba awalu qadam ila alwusul, hatua ya kwanza ambayo itakufikisha huko walipofika wao, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu katika Qur'ani, awalu qadam ni at-tauba warujuu ila Allah, ni kutubia na kurejelea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana ya maneno haya ni kuwa tusijidanganye katika maisha tunaoishi ya kuwa twaweza kufaulu sisi na tukafika walipofika, twaweza kufaulu katika maisha ya duniani, twaweza kufaulu katika maisha ya barzakh ya kaburini, twaweza kufaulu katika maisha ya akhira pasi na kuikanyaga hatua hii ya kwanza. Hili tusahau, haiwezekani kwa binadamu yoyote kufaulu katika maisha ya hapa duniani wala kufaulu katika maisha ya barzakhi kaburini pale mtu atakapowekwa katika mwanandani, wala kufaulu katika maisha ya darul akhira, kesho akhira mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada al-ba'thi wan nushur, baada ya kufufuliwa, ikiwa binadamu huyu hakukanyaga hatua hini ya kutaka tauba kwa Mola wake na kutaka msamaha kwa makosa yake aliyoyafanya. Naam, ndio ukweli wa maneno na ndio ukweli wa mambo kwamba hakuna ambaye ataweza kufaulu ila kwa kukanyaga hatua hiyo. Sasa mara ngapi Mara moja, mara mbili, mara tatu, mara zote katika maisha yako. Maana ya sisi kuwekewa swala tano, maana ya sisi kuwekewa Ijumaa mpaka Ijumaa, maana ya sisi kuwekewa saumu ya Ramadhani, maana ya sisi kuwekewa ibada ya haji, maana ya sisi kuwekewa ibadati hizi na khairati mtu kuzifanya, maana yake ni kuwa hiyo hatua inayotakiwa kwa binadamu aikanyage hatua ya kwanza ili imfaulishe katika maisha yake ya hapa duniani na ya barzakh na ya kesho akhira, binadamu asikose katika maisha yake. Ukitaka tafsiri ya hayo, rudi katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume aliposema as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kabair. Yani sala tano, yani sala mpaka sala, waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa mpaka Ijumaa, wa Ramadhani ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhani. Hizi gaps ambazo kwamba ziko hapa katikati, asema baina ya hii na hii huwa ni sababu ya kufuta yale ambayo yamepatikana hapa katikati, mwida kutakapokuwa kumeepukwa madhambi makubwa, majtunibatil kabair. Yani ukishaswali alfajiri, imeingia saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka 6:30 kufika saa 7. Katika masaa haya binadamu henda ikawa ameteleza akafanya makosa ya kumkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, ya kufanya maasiya. Ukija ukasali adhuhuri, sasa Bwana Mtume Muhammad kwamba ile adhuhuri na alfajiri ni sababu ya kufuta haya ambayo yamepatikana hapa katikati. Maana yake ni kwamba ile hatua ya kwanza ambayo iliwafikisha wakubwa wote katika ukubwa wakawa ni wakubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio ukubwa wa khayal. Maana kuna ukubwa wa khayal, ukubwa wa mawazo. Mtu amekuwa rais au ni mkubwa, la, huo ni ukubwa wa mawazo, sio ukubwa wa hakika. Yani ukubwa wa hakika ni yule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auzungumza katika Qur'ani, lahum ma yashauna inda rabbihim, yani wanachokitaka kwa Mola wao wakipata. Wakisema mvua inyeshe, inyeshe sasa hivi. Wakisema jua lichomoze, ukochomoza sasa hivi. Akisema ya Rabbi nitakufika sehemu fulani saa fulani, afika sehemu fulani saa fulani. Hono ndio ukubwa wa hakika. Yani yatasarraf, husarifu vile anavyotaka yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa anavyotaka mja wake huyu aliikanyaga kwa hakika. Hatua hii ya kwanza ambayo yamfikisha mtu katika daraja ya hakika, huwa matakwa yake yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala yaenda sambamba na mtu kama yule. Hufuta madhambi yaliyoko katikati hapa. Ijumaa mpaka Ijumaa, Ijumaa imeingia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis. Ukaja Ijumaa nyingine ukahudhuria Ijumaa, basi hii Ijumaa ya pili huwa ni sababu ya kufuta yale ambayo yamepatikana hapa katikati. Ramadhani mpaka Ramadhani, wa hakadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea haya aliyotuwekea katika dini, ili hii ni hatua ya at-tauba warujuu ila Allah, hatua ya kutubia na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala isikosekane katika maisha ya binadamu. Faida gani napata wakati mimi nikanyaga hatua hiyo? Yani faida gani napata wakati nikitubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na nikaleta istighfar? Ajib. Kila mmoja sasa hivi iwalie kwamba maskuli yako karibu kufunguliwa, vitabu mabuku hayagusiki, yani vitu vimepanda vimekuwa ghali. Kila mmoja afikiria makazi hakuna, imefungika. Pana watu wameishi katika ndoa mpaka waleo hawajapata dhuria, hawajapata watoto. Pana watu waishi katika ardhi zao hakunyeshi mvua hata tone. Sasa aidha sisi ndio wa kweli, Mungu ni mrongo, waliyadhu billah, hasha. Ama Mungu ni mkweli na ndiyo hakika wa maneno, kwamba Mungu maneno yake ni ya ukweli, hayana shaka, lakini hatujaamua sisi kufuata na hatujakuwa na yakini katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mitumi waliozungumzwa da'wa yao katika Qur'ani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Nabii Allah Nuh alayhi salam.
Nabii Allah Nuh alayhi salam imeelezwa da'wa yake, na katika dhimni jumla ya maneno aliyoyazungumza Nabii Allah Nuh alayhi salam katika kuwalingania watu wake, amwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa qultu, na nikawaambia hawa watu wangu, istaghfiru rabbakum, mtakeni msamaha Mola wenu, innahu kana ghaffara, Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe, mtakapomuomba msamaha na akawasamehe makosa yenu, yursilis samaa alaykum midrara, atawamiminia mvua nono. Yursilis samaa alaykum midrara wayumdidukum bi amwalin wa banin, atawanyoshea mali na wana watoto. Yumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin, atawapatia mabustani mazuri yenye mazao mazuri yenye mandhari mazuri. Yumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin wayaj'al lakum anhara, atawapatia na mito mema mizuri. Walikuja wakashtakia kwa Sayyidina Ibrahim bin al-Adham alayhi rahmatullah. Ibrahim bin al-Adham ni wali katika awliya illah, ni alim katika ulama, ni taqi katika atqiya, aliyeamua kuhama viumbe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anayemwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hajartu al-khalqa turra fi hawaka wa aitamtu al-iyala likay araka. Hajartu al-khalqa turra fi hawaka, nimewahama watu wote ya Rabbi katika kukupenda wewe. Wewe watakiwa umpende mtu gani zaidi ya Mola wako? Allahu jalla jalalu amekupatia miguu miwili, mikono miwili, macho mawili, pua ya kuweza kunusa, amekupatia siha na afya, apeleka pumzi zako, wapumua na wavuta, walala usingizi akupatia usingizi, waamka. Yani mtu gani ambaye akuneemesha zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? La hasha wakal. Sasa walioelewa hayo, mfano wa kina Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham, amwambie Mwenyezi Mungu, hajartul khalqa turra fi hawaka, nimewahama watu wote katika kwa ajili ya kukupenda wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa aitamtu al-iyala, watoto wangu nimewafanya mayatima, nimewaachilia mbali, likai araka, ili mpate kukuona wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwendea Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham, wamwambia, mmoja alikuja akamwambia, ya Ibrahim, mimi nimeishi toka nilipooa mpaka leo sijapata mtoto. Na ni utendakazi katika utendakazi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani kupata mtoto katika ndoa haiko katika uweza wa mume wala katika uweza wa mke wala kwa daktari yoyote. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpatia tunu na hiba anayemtaka katika wanandoa, akampatia watoto wa kike watupu na wengine hupatiwa watoto wa kiume watupu. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatanganyia wanandoa watoto wa kiume na wa kike, kapata mume mke mume mke. Wayaj'alu man yasha'u aqima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfanya anayemtaka akamfanya ni tasa hazai. Sasa yule alipokuja, bwana, mimi kutoka nilipooa sijapata mtoto, akamwambia istaghfirillah, nenda ukamtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe zidisha istighfar, hata kama ile istighfar utaileta kwa wingi, yale mate yakizidi katika kano lako ya istighfar, meza mate yale yatakuwa dawa kwako wewe. Hata ile istighfar somea katika maji, astaghfirullah astaghfirullah, kisha ile maji kunywa. Lakini nenda kwa jumla ukaleta istighfar, sawa iwe ni sayyidul istighfar, sawa iwe ni istighfar kwa sigha nyingine, sayyidul istighfar, bwana wa istighfari zote ni mtu kusema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema atakayesema hiyo asubuhi akafa katika mchana ule, hakuna kitakachomzuilia kuingia peponi. Na atakayesema hiyo usiku kabla ya kulala akafariki katika usiku ule, hakuna kitakachomzuilia kuingia peponi. Bimaana ukileta sayyidul istighfar, bwana wa istighfar, madhambi yako yote husamehewa. Sasa akamwambia nenda ukamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Akaondoka yule kaenda zake.
Akaja mwingine akamwambia, ya Ibrahim, mimi nimeishi toka nilipofungua kazi, kazi haziniendei vizuri, naona wafanyikazi mimi waniibia, naona sijui majambazi waniingilia, sijui naona hasara sioni faida, mara biashara zimevunjika, mara serikali imenifuata. Ambaye nenda istaghfirillah, nenda ukamtake msamaha Mwenyezi Mungu. Wanafunzi wako sikiliza, mgonjwa wa kwanza amekuja kichwa cha niuma, ameambiwa nenda ukanunue panadoli. Mgonjwa wa pili amekuja amesema ameshtakia tumbo la muuma lampeleka, ambaye nenda ukachukua panadoli. Akaja mgonjwa wa tatu akamwambia ninakotoka ardhi imekauka, mimea hakuna, mvua hakuna, maji hakuna, hakuna mazao, wanyama wafizana, wafa, hakuna chakula kabisa, kumekauka, tupe njia ya kupata mvua. Ambaye ndeni mkataka istighfar, astaghfirullah, na mkamtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Sasa wanafunzi wakashangaa, wagonjwa wote hawa tofauti tofauti, dawa mbona moja? Yaani daktari huyu amefilisika katika dawa alizonazo. Ambaye Ibrahim amekuja wa kwanza ameshtakia hana kizazi, ambaye astaghfirullah. Amekuja wa pili hawana mvua kwao, astaghfirullah. Amekuja wa tatu matatizo ya kazi, biashara hakuna, ambaye astaghfirullah. Ambaye hakadha qala Allahu fil Quran. Namna hii ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumza katika Quran. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Fawaid kathira jamma, fawaid nyingi ambazo zapatikana katika arrujuu wa tauba ila Allah, mtu kurejea na kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio tukasema kwamba awwalu qadam wa awwalu khatwa, hatua ya kwanza na step ya kwanza iliyowafikisha waliofika mpaka wakawa wapigiwa mifano ndani ya Qur'an, mpaka ikawa wapigiwa mifano katika sunna za Bwana Mtume Muhammad, mpaka ikawa wazungumzwa leo katika Uislamu kwamba hawa ni ibadur Rahman, hawa ni katika rijalu la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah. Awwalu qadam walioikanyaga iliyowafikisha katika daraja hiyo ni at-tauba warujuu ila Allah, ni kutubia na kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusijidanganye kwamba tutaweza kufaulu katika maisha ya dhiki haya tunaoishi ndani yake, katika maisha ya haya ambayo twaishi ya tabu na shida na balaa, mauaji, maonevu, unyakuzi, sijui balaa gani, maradhi, biashara hakuna. Hatuwezi kufaulu katika maisha haya tunaoishi ndani yake pasi na kuikanyaga hatua hiyo. Hii nukta ya kwanza. Henda ikapita fikra katika mawazo ya mtu, mbona lakini wale kufar, wale mushrikina billah, makafiri wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, wasiokuwa na dini, watu ambao wapinga haswa kwamba hoyo Mungu hakuna kabisa, mbona wao wako katika raha, wako katika biashara zao zapanuka kila leo, majumba wanaoishi sio majumba tunaoishi sisi, yani hawana dhiki yoyote, na maasi wanaoyafanya subhanallah, lao yatafunguliwa maasi kama yale, basi takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada, mpaka wamsingizia Mungu kwamba Mungu ana mtoto amezaa, yani Mungu ana mwana amezaa Mwenyezi Mungu. Wengine hupinga haswa hoyo Mungu hakuna, mbona maisha yao waishi katika maisha mazuri? Tukua majibu mawili ambayo yote, la kwanza limezungumzwa katika Qur'ani, la pili limezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na katika jibu hili la pili nitakupatia kisa cha Sayyidina Aidarus al-Adani. Sayyidina Aidarus al-Adani wenyewe wakwambia al-Adan fi batn al-Aidarus. Sayyidina Aidarus al-Adani alijiliwa na Yahudi wakati hono, akaambiwa na Yahudi, amwambia nyinyi Waislamu na mimi ni Yahudi, na mimi Yahudi najua namna tulivyolaaniwa ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu namna anavyozungumza, lakini maisha ninayoishi mimi ni maisha najiona niko katika hali ambayo Si mzuri kuliko hali yako wewe Aidarus. Yani sikiza kwa makini na upelelezi. Saidina Aidarus al-Adani wenyewe wakwambia kila Ramadhani ilikuwa mlango wake uko wazi. Nyumbani kwake ukiingia kapeti yake ukikanyaga mguu wako wa zamandani. Ambaye sasa mtume wenu asema kwamba hii dunia, lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha sharbata ma. Hii moja. Ya pili yazungumza ya kuwa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, dunia ni jela ya mu'min na ni pepo kwa kafir. Lakini mbona maisha yangu mimi, nyumba yangu nilionao ndogo, yako kubwa Aidarus? Amwambia katika hili jibu ndio utaelewa kwa nini tunazungumza haya, yani kwa nini hawa wakawa wampinga Mwenyezi Mungu na waasi, lakini bado amwambia wallahi mimi kulingana na maisha ninayoishi mazuri haya unayoyaona, lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanihitimisha katika hali hii ya kwamba mimi ni Muislamu na kubali la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, Mwenyezi Mungu atufishi katika Uislamu. Ambia lau maisha haya yatalinganishwa na maisha ambayo nimeandaliwa kesho akhira na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi niko katika jela. Yani dhahabu zote hizi unazoziona, fedha zote hizi, farasi unawaona, magari haya unayaona, chakula ninachowalisha watu, nyumba kubwa hii, lau maisha haya nilionayo yatalinganishwa na maandalizi makubwa niliyoandaliwa kesho akhira na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi mimi niko katika jela hapa. Wama hayatu dunya illa mata'ul ghurur, na dunia katika akhira illa mataa. Yani dunia kwa akhira ni chombo kidogo sana. Na wewe Yahudi, maisha hayo ya dhiki unaoishi, iko kipande cha papa unachokipata na hiyo sima unaokula, lau italinganishwa na adhabu ulioandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, basi wallahi wewe uko katika pepo saizi. Yani hapa duniani wewe wapata kula na wapata kunywa, hiyo adhabu ulioandaliwa siku ya Kiyama, basi utaomba kwamba maisha yako yawe milele. Na ndio Iblis almarjum, ash-shaytanu almarjum, alipoyajua hayo akataka Mola Subhanahu wa Ta'ala ampatie maisha ya milele. Andhirni ila yaumi yub'athun, basi nibakishe mpaka siku watu watakapofuliwa. Waona ombi la shetani? Yani nibakishe hai mpaka siku watu watakapofuliwa, bimaana hiyo kufa na nini mimi sitaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia wewe utabakia wakati maalum, mpaka wakati. Sasa kwa nini hawa wastareheshwa na wamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na maasi walionayo ni makubwa ya kurubia mbingu kupasuka na ardhi kupasuka? Jibu la kwanza ni lile aliloambiwa Bwana Mtume Muhammad ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam. Ni starehe gani ambayo itakuwa tamu na ni starehe gani ambayo itakuwa na ladha ambayo una hakika mwisho wake ni kwenda katika mateso? Si starehe hakika. Muhammad, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, isikughuri wewe ikakustaajabisha huku kuzunguka zunguka wale ambao wamekuwa makafir, wale ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Oh, nyuya magari makubwa, starehe kubwa, madamu hawako katika njia ya haki anayoitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil, hizi ni starehe chache. Thumma ma'awahum jahannam, kisha marejeleo yao ni jahannam. Sasa na wewe wataka kuwa kama wao, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hii jibu la kwanza ajibiwa Bwana Mtume Muhammad. Jibu la pili Bwana Mtume Muhammad amelizungumza katika kisa hiki cha Sayyidina Aidarus al-Adani, katika hadithi Mtume aliyoisema, lau kanat ad-dunya tazinu inda Allahi janaha ba'udha ma saqa kafiran minha sharbata ma. Lau ingelikuwa hii dunia ina uzito mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kiasi cha ubawa mmoja wa mbu, Yani uzito wa dunia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ingelikuwa uzito wake ni uzito wa ubawa mmoja wa mbu, basi lau ingelikuwa inao uzito kiasi hiko, masaka kafiran minha sharbata ma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingelimnywesha kafiri tama la maji katika dunia. Bimaana mpaka walipokunduliwa, walipopatiwa haya waliopatiwa, ni kwamba dunia haina maana yoyote mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe rais, wewe sijui gavana, wewe sijui mfalme, wewe sijui nani, leo ingelikuwa cheo hiko ulicho nacho, cheo hiko ulicho nacho kingelikuwa kimedumu kwa yule aliyekuweko kabla yako wewe, basi kisingelikufikia wewe. Yani kabla ya miaka 25 rais alikuwa nani? Nchi fulani, utaambiwa alikuwa fulani, sio? Sasa baada ya kupita miaka 25, sasa rais aliyeko ni nani? Ni fulani, sio? Sasa yule fulani yuko wapi? La, amekufa. Ala, kwa hivyo haikudumu kwake yeye ndio ikakufikia wewe. Naam, haikudumu kwake yeye ndio ikakufikia wewe, na wewe leo ndio umeweza kuketi hapo katika juu ya kiti kama hiko. Basi kama vile ambavyo haikudumu kwake yeye ikakufikia wewe, na ujue na wewe pia haitodumu kwako wewe, kitakwenda kwa mwingine. Hakadha dunia, namna hii ndivyo dunia. Al-Imam Saidi Abdullah ibn Alawi ibn Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah asema, wama hadhihi dunya bidarin iqamatin wama hiya illa katariqi ila alwatan wama ad-daru illa jannatun liman ittaqa wa narun liman lam yattaqi llaha fasma'an. Wama hadhihi dunya, dunia haikuwa ni nyumba ya kuketi milele. Wama hiya illa katariqi ila alwatan, ni njia ya kukupeleka katika watani wako, mji wako. Wama daru illa janna, na haikuwa nyumba ambayo itamstarehesha mtu isipokuwa ni pepo. Allahumma arzuqna alfirdaus al'a, Mwenyezi Mungu aturuzuku hiyo jannatul firdaus. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wakati mtakapomuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aljanna, basi fasaluhu alfirdaus, muombeni jannatul firdaus. Allahumma arzuqna alfirdaus al'a. Wama daru illa janna, haikuwa nyumba ya kuketi ambayo ni starehe isipokuwa ni pepo. Liman ittaqa, kwa mtu ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu. Liman ittaqa, kwa mtu ambaye atamuogopa Mwenyezi Mungu. Hafiki katika daraja ya taqwa, katika daraja ya almuttaqin, hafiki katika daraja ya auliya, hafiki katika daraja yoyote ya wakubwa waliotangulia, ila kukanyaga awalu qadam. Ndio khutba, yani awalu qadami alfaizin wa awalu qadami alawliya wa awalu qadami almuayyidin. Sijui hao abdal na aqtab. Hatua ya kwanza iliyowafikisha katika daraja hizo ni at-taubatu warujuu ila Allah la ghair, ni kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani ambaye atajisafisha kwamba mimi sina maasi? La hasha wakal, kullukum khata'un. Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam asema kullukum khata'un, nyote ni wakosa. Kwa hivyo wataka kufika katika daraja ya auliya, la inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, mawali wa Mwenyezi Mungu hawana hofu wala hawahuzuniki. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale ambao wameamini kisha wakawa ni wacha Mungu. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah, wana bishara ya maisha mema ya hapa duniani na kesho akhira. Sasa wataka kufika katika daraja hiyo, isikudanganya nafsi yako kwamba lakini mimi nina maasi. La, hayo maasi uliona wewe ni madogo lao yatalinganishwa na maasi ya wakubwa katika wakubwa, auliya na aqtab na abdal waliokuwa nayo, lakini walipoamua kuyasafisha ikawa si chochote si lolote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asubuhi alikuwa akiitwa Umar ibn al-Khattab, jana akiitwa Khalid ibn al-Walid, leo aitwa Saifullah, leo aitwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab, aitwa Umar al-Faruq. Lipi lilofikisha katika daraja hiyo? Kwamba jana yeye alikuwa ni mushrikum billah, jana alikuwa ni adui wa Muhammad ibn Abdullah. Kuna madhambi zaidi ya hayo? Lakini alipoamua kutupa silaha zote hizo na kuikubali haki ni hini na kumtaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kafika katika daraja ambazo kwamba La yatasawwar fil aql. Kwa hiyo madhambi uliona wewe hayafiki madhambi hayo. Madhambi uliona wewe yawe makubwa yatakavyokuwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemwambia Bwana Mtume Muhammad, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu mimi ni mwingi wa kusamehe, ana al-ghafur ar-rahim, ni mwingi wa kusikitikia. Walakin pamoja na hayo tuelewe kwamba pana shurutu tauba, pana masharti ya mtu kutakabaliwa tauba yake. Ikiwa makosa ni kati yako wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, sharti zake tatu walizotuzungumzia ulama. Jinasue kwanza katika lile kosa ambalo uko nalo. Yaani wewe una tabia ya kila Jumamosi kuchukua kilo yako ya miraa, baada ya kula zile handa zishakapanda, henda barabarani ukatafuta wanawake wa haramu, mkeo wa halali ukamwacha nyumbani. Kwanza jinasue, jitoe katika kosa hilo. Hiyo ndio sharti ya kwanza. Ni mfano tupiga, kuna na makosa mengi makubwa zaidi ya hayo yanayofanyika. Jinasue kwanza katika kosa hilo, sio astaghfirullah astaghfirullah na tayari kule ushatoa oda kwamba kesho Jumamosi, Jumapili na hii yaingia mwaka mpya, basi kufunga mwaka tayari ushapanga. La hasha wakala. Mwenyezi Mungu atakwambia hiyo ni shere, mimi sitaki shere. Mimi ni yule ambaye kwamba la yakhfa alayya khafia fil ardi wala fis sama, hakuna kinachofichamana kwangu mimi ardhini wala mbinguni. Kwanza ni kujinasua, kujitoa katika kosa mtu analolifanya. Pili ni kuazimia kutoregelea tena lile kosa. Si basi wacha mwanzo nijitoe kidogo, lakini maazimio ya kurudi tutapumzika kidogo kisha baadaye tarudi. La, uwe na maazimio ya kukata ya kwamba mimi siregelei tena kosa kama hili, na Mungu aniafikie. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anahum alayhi, rabbi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi. E Mola uliowafikia watu wa khairi ukawezesha kufanya khairi, basi niafikie na mimi kuweza kuifanya khairi na unisaidie katika kuifanya khairi. Taka msaada kwa Mola wako, azimia kutoregelea, kisha ujute kwa nini ukalifanya, yani uone kama jabali lilokushukia juu ya kichwa chako. Mtume Muhammad asema tofauti kati ya mumin na munafiq. Mumin ni wakati anapofanya kosa huliona lile kosa moja alilolifanya ni kama jabali lilolemea katika kichwa chake, lakini munafiq anapofanya kosa huona kama ni kama nzi aliyetua katika pua yake. Farriq baina, tofautisha kati ya jabali kubwa na nzi aliyetua katika pua. Ukitaka kumuonesha ufanyaje? Huyo tayari ashaona mkono kabla hujafika tayari ashaondoka. Lakini muumini aona ni jabali lile limemshukia katika kichwa chake. Nabii Allah Adam alayhi salam miatai am, miaka 200 atakamsamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa la la taqraba hadhihi shajara. Walipokula ule, walipokurubia ule mti uliokatazwa, ulama kama mfano wa Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali at-Tusi katika Minhajul Abidin asema alitubia miaka 200, miatai am, miaka 200 atakamsamaha kwa kosa moja alilolifanya. Je, kwa mtu ambaye ana makosa 101 atubie kwa Mwenyezi Mungu kwa kosa moja alilolifanya miaka 200, alia na kosa hilo, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Sasa ujinasue katika kosa, ujitoe, uazimie kutoregelea, ujute kwa nini umefanya, kisha taka msamaha kwa Mola wako. Ikiwa ni kosa kati yako wewe na viumbe wenzako, elewa ya kuwa baada ya kuyatimiza haya matatu, umejitoa katika lile kosa, umejuta kwa nini ukafanya, ukaazimia kutoregelea, na yule uliomkosea lazima ukamwombe msamaha. Ina maana kujitoa katika makosa kati yako wewe na binadamu wenzako uliowakosea, ikiwa ni haki yake lazima uiregeshe. Ikiwa ni mali ni ya yatima umeyachukua, wadogo wenyewe wasononeka, maskini ya Mungu, amba Mtume atuambia ana wakafilul yatim kahataini fil janna, na mimi na anayemlea yatima na akamkafili akamdhamini yatima, basi tutakuwa namna hii peponi. Ina maana dhalimul yatim akilu mali yatim fa inma yujarjiru fi batnihi nara jahannam.
Anayekula mali ya mayatima huyo hakuna anachokitia katika tumbo lake isipokuwa atia moto wa Jahannam. Mirathi yao wameachiwa na wazazi wao, hawakuwa na akili kutoka wadogo. Wewe umewalea, umewatizamia, ichunge haki yao. Unaoweza basi usiguse lolote, bali yale mali yafanyie biashara ya upate kuyapanua. Wakiwa wakubwa waambie baba yenu aliwaachia kigari kimoja hiki, lakini sasa hivi mna malori 150. Yote yametokana na mazao mimi nilitumia nikafanya nikapanua nikapanua. Wametaka kupatia asante wa asante, hawakutaka kupatia bambe. La nuridu minkum jazaan wala shukura, inma nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Ikiwa ni mali yao lazima waregeshe, ikiwa ni haki. Hapa ndio pana matatizo makubwa, makosa kati yetu sisi binadamu kwa sisi, sisi kwa sisi, kutoka katika makosa hayo na kuipata tauba hiyo pana kishindo kikubwa sana. Na ndio wakukwambia la tadhlimanna wa in kunta muqtadira fadhulmu yarji'u uqbahu ila an-nadami tanamu aynaka walmadhlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. La tadhlimanna, usidhulumu kabisa, hata ikawa rais ni rafiki yako. Kuna zaidi hapo? Yani wewe na rais ni simu moja tu, ukivuta waya mmoja tayari, usemaje baba? Mr. President nilikuwa nakusalimia tu. Hata ikawa wewe na rais ni simu moja tu, la tadhlimanna, si dhulumu. Wa in kunta muqtadira, hata kama waweza, fadhulmu, dhulma yarji'u, hurudi uqbahu, mwisho wake ila nadami, majuto. Tanamu ainaka, macho yako yalala. Walmadhlumu muntabihun, aliyedhulumiwa hapati usingizi. Kila saa pengine kile kuchoka, kishtuka, afikirie haki yake. Yani afikirie namna anavyosononeka na namna taabu anavyoipata. Ni mgonjwa, pengine amefika katika daraja ya kupandwa na sukari mpaka miguu imekatwa, ataabika, watoto wake hawapati kusoma. Sababu fulani. Sababu ni fulani ametufanya kadha na kadha na kadha na kadha, na hatuna njia. Hatuna njia. Sasa una njia gani? Yad'u alaika, ajua kwamba walmadhlumu muntabin yad'u alayka, sina cha kumfanya isipokuwa nimwapize na mimi. Ya Rabbi, waelewa namna gani utaweza kumfanya, wala iyadhu billah. Mwenyezi Mungu asituingize huko ya Rabbi. Yad'u alaika, kuapiza. Wa ainu Allahi lam tanami, jicho la Mwenyezi Mungu halifumbi, Mwenyezi Mungu halali. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu na ujue kwamba awalu qadam, awalu khatwa, khatwa ya kwanza iliyowafikisha waliofika katika daraja kubwa ni at-tauba warujuu ila Allah, ni kutubia na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa makosa kati yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, tekeleza masharti matatu haya. Ikiwa makosa ni kati yako wewe na viumbe wenzako, umemkosea Mungu, baada ya haya masharti matatu ni lazima uongeze na sharti la nne la kumtaka msamaha yule uliyemkosea. Ndugu zangu Waislamu, hatua hii ni ya kwanza iliyowafikisha watu wakubwa katika daraja kubwa. Hatua hii ni ya kwanza iliyowafikisha auliya wakawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatua hii ni ya kwanza iliyowafikisha wacha Mungu wakawa wajulikana katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba hawa ni katika almuttaqin. Hatua hii ni ya kwanza iliyowafikisha wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza mpaka sifa zao katika Qur'ani, wa ibadur Rahman, wakawa ni waja katika waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaiondosha hatua hiyo. Hatua hii iko kwetu sisi binadamu Waislamu, hatua hii ya kutubia na kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mlango huu haujafungwa ila wakati mmoja. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali tauba ya mja wake mwida roho yake haijafika katika hali ya kutolewa katika mwili wako. Roho ikishaanza kutolewa katika mwili, ikaanza kuvutwa, mwili waachwa ni kakwa, wakati ule hata ukatubia Mwenyezi Mungu hana haja ya tauba yako, atakujibu kama alivyomjibu Firaun al-la'in, alana, sasa waqad asaita qabl, tulikupatia nguvu, tulikupatia nafasi, tulikupatia muhula, tulikupatia fikra na mawazo. Alam nu'ammirukum aw lam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara waja'akum an-nadhir, hatukuwapatia umri ambao aweza kuedheka Na aweza kukumbuka na aweza kutambua katika umri hono mtu ambaye aweza kuedheka. Wajaakumun nadhir, hakuwajia nyinyi mwenye kuwahofisha. Hukutoa khutba wewe siku moja ukaambia watu katika siku ya Ijumaa kwamba hatua ya kwanza iliyowafikisha watu wakubwa katika ukubwa ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Mbona wewe mwenyewe hukutubia? Hukusikia wakati mmoja siku ya Ijumaa kumetolewa khutba kwamba hatua ya kwanza ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu? Mbona hukutubia? Awalam nu'ammirukum, hatukupatia nafasi baada ya hapo? Miaka 60, 40, 50 umeishi, nafasi yote hii tumekupatia wewe binadamu, hukuzingatia. Ili isiwe kuna hujja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ma jaana min bashirin wala nadhir faqad jaakum bashirun wa nadhir. Mwenyezi Mungu atuafikie, atufungulie milango ya tauba, tuweze kutubia kwake yeye. Ya Rabbi tubna ilaik, Mwenyezi Mungu tumetubia kwako wewe, madhambi ambayo tunayafanya tumejinasua katika madhambi hayo, usituondoshe hapa ila umetupatia nguvu ya kuweza kujitoa katika madhambi kama hayo. Utupatie nguvu na fikra na uwezo wa kuweza kujuta katika yale ambayo tumeyafanya, na utupatie maazimio ya kukata, ya Rabbi, wewe ndio mwenye kutusaidia kutoregea tena katika madhambi hayo, na utuafikie ya Rabbi, ikiwa ni haki kati yetu sisi na waja wako ya Rabbi, basi utolee njia iliyokuwa sahali nyepesi ya kuweza kumsahilishia huyo ambaye ametenda na aliyetendewa kuweza kuridhiana ya Rabbi, ili tupate msamaha wako, tusiondoke duniani ila umetakabalia tauba zetu, umesamehe makosa yetu, umezistiri aibu zetu, umeturuzuku mwisho mwema wakati tukiondoka duniani tukupekeshe wewe Mola peke yako. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wa salamu alaykum wal afu minkum.